MwishoWaKimya. Episodi ya kwanza: Usiku uliovunja kimya. Tafadhali subscribe au follow ili usikose sehemu inayofuata. Kuna nyakati ambazo kimya kina sauti. Usiku ule, kimya kilikuwa kinapiga kelele ndani ya kichwa changu.
Ilikuwa saa 7 kamili usiku.
Mji ulikuwa umelala na upepo uliokuwa unavuma dirishani
nilihisi kama onyo.
Simu yangu ilitetemeka. Haikuita, ilinitumia ujumbe. Nilipoufungua, maneno machache yalionekana. Usimwamini mtu yoyote, hata kivuli chako. Sikujua ujumbe ule umetoka wapi. Hakukuwa na jina, hakukuwa na maelezo. Nilijaribu kujipa moyo, nikijisemea labda ni mzaha wa mtu asiye na akili. Lakini moyo wangu ulikataa kuamini hilo. Dakika chache baadaye, mlango wangu uligongwa. Sio kwa nguvu. Ilikuwa miguso mitatu ya taratibu, kama mtu asiye na haraka. Nilisimama, nikasikiliza. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa sauti pekee niliyoweza kusikia. Nilipofungua mlango, hakukuwa na mtu. Lakini chini, sakafuni, kulikuwa na bahasha nyeusi. Pembeni yake kulikuwa na tone dogo la damu. Nilipoiinua, niliona kitu kilichonifanya nihisi baridi kali ikipita mwilini. Juu ya bahasha ile, kwa maandishi meusi, liliandikwa jina langu. Na hapo ndipo nilijua usiku ule haukuwa wa kawaida. Nilipofungua bahasha, kitu kilichokuwa ndani yake
kilinifanya nitamani nisingeamka siku hiyo.
Endelea episodi ya pili kesho.